Yangu ni mzuri.
Mi sielewi mbona wanasema hivyo. Ndivyo anakanyamazanga.
Anakuanga hivyo, atakangi kuongea ndio ati msikae mnabishana, apendi ile ya kuaibishwa, unaona?
Mm. Mm.
So ananyamazanga hivyo. Lakini
Ni wenye tunaitanga hypocrite hawa.
si ndio? Mtu unaweza sema ni malaika, kumbe.
Lakini mama yako ni mzuri, ananipeanga vizuri.
Nini hiyo anakupeleka vizuri?
Mama yake ni mzuri sana.
Ni mzuri na.
Hebu aelezee.
Sasa tutasema aje sasa Mercy, mimi mahali imefika, sina kitu ingine naweza sema, sababu hata nimebaki hapa peke yangu. Hata saa hii tunaongea hivyo niko na mimba.
Ati?
Natafuta mtoto mwingine wa kunikalisha.
Ebu, ati?
Si ni hivyo nimekwambia niko na mimba na usilete vurugu hapa.
Mama, ati uko na ati
Nataka kutafuta mtoto mwingine wa kunikalisha hapa, na hiyo mimba ni ya bwana yangu.
Hey, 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 hey.
Mahali maneno imefika sasa, inafaa tuongee sasa.
Sasa
Hata sasa umefanya mambo ingine tujue. Kona mimba.
Iko ni ukweli sasa, hivyo ndio
kwani wewe uko unajua kona mimba?
Sikuwa najua, lakini sasa ako na mimba.
sasa si nilikuwa nikuelezee, ndio sasa hawa wakakuja, iko hivyo sasa. Mercy, mimi nimekosa mtoto, nimekuwa lonely, nikaona sasa nimepata mtu mzuri, nikaona wacha nipate mtoto. Niko na mimba saa hii.
mama, acha kushinda ukirudia ati uko na mimba
Hapana, wacha
Uko
mama, ati
kunishika.
na mimba ya mzee wa wenyewe?
sasa
Ni mimi unashika hivyo wewe? Nitakuchapa saa hii. Sasa hiyo ni right yangu na nimekuambia ukweli. Niko na mimba na hakuna vile naweza fanya.
Kai Anita, si ufanye ati uko na mama, ati ati ako na mimba
Nimetafuta mtoto. Ati hautanichapa mimi.
Mimba yako.
wewe.
Wacha.
Mimba yako.
Hakuna shida ni wewe nitachapa, tunaongea. Hiyo maneno tumeongea.
Kama ako na mimba yangu si tutalea tu.
Sasa tutafanya wacha, hakuna kitu
Na unamshika nini? Unamshika nini wewe?
Siwe sasa kwa nyumba ukuji mapema.
tutafanya. Ni afadhali tuongee ukweli juu hii maneno inafaa ishia hapa Mercy.
Kaa
Hakuna kitu utafanya.
Anita, unasikia hii maneno venye inaenda?
Hakuna kitu mtafanya, tushaongea. Wewe rudi pande ile juu sasa hii ni kitu tunafaa, ni ukweli na imekuja na hata hakuna vile tunaweza
Yaani mama uko comfortable venye unasema.
Na hapo hata Kai.
nitakuwa juu niko lonely, sina mtu wa kunikalisha, sipati. Sasa nimeona ndio tumalize hii, wacha nipate tu mimba huyu anjiondokee, nipate mtoto wa kunisaidia.
Wewe uko ulikuwa na haja na mtoto ama mzee wa wenyewe?
Nilikuwa naanja na yote sababu sasa ninahitaji mtoto na nilikuwa nahitaji bado mtoto.
Sasa nikuulize saa hii.
Na baba yangu ama ulikuwa una plan
Eh.
Baba yako ako sawa, sababu na yeye ameishi Mombasa miaka 2.
kumwachanisha.
Akikuja nitamuelezea, lakini wewe usimwambie maneno yako na ati mimba ni ya nini nini ya nani nani.
Sasa utamwambia ulitoa mimba wapi basi?
Nitasafiri niende hadi Mombasa, ndio sasa nikirudi huku nimwambie mimba ni yake. Hiyo maneno tumalize Mercy, tafadhali, nimekuomba kama msichana wangu. Badala ulete aibu mingi kwa familia, si hiyo maneno tumalize hivyo sasa. Na mimi niache kuingilia mambo
Anita.
hata
yako, boma yako.
heri mama yako.
Unafaa uniheshimu.
Haya. Ati heri mama yangu, ehe.
Heri mama yako.
Umeamua uongee, endelea.
Nitaongea juu mama yako hata ni mzuri.
Ni mzuri, ni mzuri na nini?
Kila kitu.
Sasa wewe bibi huyu mama yako in law amekuruka, amesema ataenda huko Mombasa,